Mzigo unaanza wakati jamaa anaripoti kwenye huu mjengo. Kwanza kabisa ile amefika anapokelewa kwa saluti getini. Hii inamaanisha jamaa ana cheo fulani hivi. Pamoja na kwamba yeye amepewa saluti, lakini na yeye kuna mtu ambaye yuko juu yake anatakiwa kumpatia saluti. Mshikaji anaitwa Donald. Ametoka kambini na anatakiwa kuongeza ulinzi kwenye nyumba ya General. Huyu jamaa ana cheo cha Lieutenant Commander. Ndio maana alipofika tu akapatiwa saluti. Sasa kuna huyu mwamba huyu anaitwa Pius. Huyu ni General, kwa hiyo Donald amekuja kuongeza ulinzi kwake. Baada ya Donald kujitambulisha, akamkaribisha ndani, akamwambia aanze majukumu yake rasmi. Huyu General alikuwa anategemea ujio wa kijana kutoka kambini ambaye atakayekuja kuongeza ulinzi kwenye nyumba yake. Sasa siku iliyofuata asubuhi na mapema, huyu General anapokea ugeni wa mtu mwingine. Kama kawaida ni mwendo wa kupewa saluti tu. Lakini sasa huyu General amekuwa mkali sana kwa huyu afande aliripoti. Huyu mwanadada shupavu anaitwa Rebecca. Huyu ni binti wa General Pius. Alikuwa kwenye mafunzo hivyo amerejea nyumbani. Tatizo ni kwamba General hajawahi kuridhika kabisa na juhudi anazozifanya Rebecca. Alitakiwa kuripoti saa 1 asubuhi lakini yeye amefika saa 4 asubuhi. Ndio maana General amekuwa mkali sana kwake, siku zote anamuona kama ni binti mzembe. Sasa baada ya kufika nyumbani siku iliyofuata, Rebecca alikuwa anapewa maelekezo namna kuishi hapa nyumbani. Huyu General hajawahi kumpa nafasi Rebecca ya kutenda kama binti yake. Siku zote huwa anamtreat kama wanajeshi wengine tu anavyowatriti. Akamwagiza enda akamwite Luteni Donald. Kabla hajaenda kumuita Donald, naye akawa amefika kwenye eneo ambalo Rebecca na baba yake walikuwa wakipata mazungumzo. Kama kawaida, jamaa alipofika ni mwendo wa saluti. Huyu General ametokea kumkubali sana Donald. Hivyo anamtambulisha Donald kwa binti yake Rebecca. Hivyo anawasihi wafanye kazi kwa kushirikiana pia na kufuata misingi ya kazi na heshima iliyo mbele. Donald ndiye kiongozi mkuu wa wanajeshi wote wanaopatikana kwenye nyumba ya General. Hivyo kwa muda wote Rebecca atakaoishi hapa atakuwa chini ya Donald. Haya bana, mzee akawa amemaliza namna hiyo kugawa majukumu. Sasa leo tunatembea na mzigo unaoitwa Between Lies. Utakuwa nami mwanzo mwisho DJ Vortex. Kwa wale wanangu wa full movie kuna linki kwa ajili yenu description. Ukihitaji kucheki movie zingine kama hii kutoka E7Pass, fanya uguse kitufe kilichotokea juu ya simu yako, utacheki movie kibao. Tafadhali sana naomba usisahau kusubscribe na kucomment, maana najali sana mchango wako. Tunasepa mbele na Between Lies kinamna hii. Sasa harakati mbalimbali ziliendelea kwenye jengo la General. Leo asubuhi na mapema General amejiandaa anataka kuingia kambini. Donald ni kijana ambaye yuko makini sana na kazi yake. Asubuhi na mapema ameamka anamsubiria General. Sasa mzee ile kutoka anamcheki Donald peke yake, anauliza yuko wapi Rebecca. Wakati huo Rebecca alikuwa bado yuko ndani anamalizia kujiandaa. Sasa uzembe kama huu General ndo huwa mind sana. Na ukiangalia General na Rebecca hivi kabisa kama mtu na baba yake. Hivyo mara nyingi mzee anakuwa anamfokea sana binti yake. Hamchukulii kama binti yake na kumpa kipaumbele katikati ya wanajeshi wote. Kuna vimambo vilitokea tutafahamu hapo mbele kwa nini General Pius anakuwa mbali sana na binti yake. Sasa alipomfokea nyumbani haikutosha, bado kwenye gari anaendelea kumfokea sana binti yake. General Pius anamkaripia Rebecca sio nyumbani tu bali hata kambini. Sasa kutokana na namna ambavyo General anamtiti Rebecca alichoka. Lieutenant Donald alifahamu wakati anaopitia Rebecca, hivyo akawa ameingia kwenye chumba chake kwa ajili na lengo la kumfariji, akamwambia sikia soja, endelea kuwa mvumilivu na umpe nafasi General ya kukukubali wewe. General anapenda sana discipline, kwa maintain sana discipline yako. One day atakuelewa soja. Baada ya kumaliza kuongea na Rebecca, jamaa akawa ametoka, akamwacha Rebecca akifikiria sana yote ambayo amemwambia. Haya bana, siku zikawa zinaenda katika mjengo wa General. Kama nilivyokuambia, Donald ni luteni anayejua majukumu yake vizuri. Leo kuna mwanajeshi ambaye alikuwa anapita mbele yake hajavaa vizuri, hivyo jamaa akawa amemsimamisha anamkanya kidiscipline. Kumbuka General yupo kwa juu anaangalia kila kitu kinachoendelea. Donald akamwambia kwa leo nitakusamea soja, rudi ndani ukavae vizuri. General anafurahishwa sana na utendaji kazi wa Lieutenant Donald. Hivyo baada ya kuona namna ambavyo Donald anaifanya kazi yake, huyo mzee alimuita na kumpa pongezi nyingi sana. Taratibu Lieutenant Donald anazidi kujizidisha credit kwa General na kuaminika sana. Sasa kwa upande wa Rebecca, yeye kila siku ni anapewa lawama na mzee kwamba yeye bado ni wiki kama jinsi ambavyo mama yake alikuwa wiki. Kuna jambo ambalo lilitokea, ndo maana mzee anasema hivi. Rebecca aliondoka akiwa na huzuni sana. Amemaliza mafunzo yake lakini hajapewa pongezi na mzee. Hakuna kitu ambacho amewahi kufanya Rebecca akapewa pongezi na baba yake. Zaidi na zaidi anaisha kupewa lawama tu na mzee. Ilibidi aje aongee na mama yake kwenye simu. Anasema kwamba mama, nimefanya kila kitu ulichoniambia nifanye ili baba nikubali siku moja. Nimekuwa mwanajeshi kwa ajili ya kumfurahisha tu yeye. Pia nimeamua kuchukua maamuzi ya kuja kuishi na baba yangu, labda pengine inaweza katuweka karibu. Mama yake akamwambia tulia mwanangu, siku moja atakukubali tu. Sasa baada ya siku kadhaa, kuna jamaa anakuja kwenye mjengo wa General, anadai kwamba ana appointment na girlfriend wake ambaye ni Rebecca. Huyu mlinzi wakati amempigia simu Lieutenant Donald ili atoe ruhusa ya kupita ujamaa, alikuwa karibu na General. Hivyo huyu mwamba akapewa ruhusa ya kupita ndani aende akaeleze shida yake. Sasa mwamba alipofika ndani akaanza kujieleza yeye ni nani. Alisema vizuri tu kwamba mimi ni boyfriend wa Rebecca. Sasa jamaa alikosea sana alipojitambulisha kwamba yeye ni Chris na pia yeye ni mtoto wa General Solomon ambaye ni adui mkubwa sana kwa General Pius. Hivyo mwamba akawa katimba namna hiyo, amri ikatoka kwa General atolewe nje. Huyu mzee amekasirika sana, inakuwaje huyu binti ananiletea maadui nyumbani kwangu? Sasa wakati huo Rebecca anaenda, wanatoka chumbani kwake, kuna sehemu anaenda, wala hajui na afahamu kile kinachoendelea wala kilichotokea, ila mzee anamfokea sana. Ninatamani sana kama na mimi ningekuwa na mtoto kama Donald. Yaani unawezaje kuwa na boyfriend ambaye ni mtoto wa adui wa baba yako? Yaani unamwamini hadi unamleta nyumbani kwako.
Kweli, hebu toka mbele yangu haraka nisikuone hapa. Sasa Rebeka yeye hajui kile kinachoendelea, aliingia chumbani kwake akiwa anafikiria sana. Kuna huyu mdada anaingia chumbani kwa Rebeka, huwa ni kama mpishi hapa nyumbani. Huyu binti anaitwa Sofia, huyu naye ni mwanajeshi. Pia ni rafiki wa karibu sana kwa Rebeka. Hivyo alipoingia na kumkuta rafiki yake yupo katika hali hiyo, akawa anamuuliza, nini ambacho kinachoendelea rafiki yangu, tafadhali niambie. Niko sawa, unaweza kuendelea na shughuli zako. Hapana rafiki yangu Rebeka, hauko sawa, nimesema niache, hivyo ni kichaa. Rebeka amekuwa mkali kiasi kwamba hajawahi kuwa hivi kabla. Anamfukuza kwenye chumba chake Sofia ili abaki peke yake. Mdada alitii kisha kuondoka kama jinsi ambavyo Rebeka amemwambia. Sasa sio kawaida ya Rebeka kuwa katika hali hivyo. Baada ya muda kupita, alifikiria sana na akagundua kwamba amemkosea rafiki yake Sofia. Hivyo akawa amemfuata jikoni kwa lengo la kwenda kumwomba msamaha. Akamwambia kwamba nisamehe sana kwa namna ambavyo nilikujibu. Sofia akamwambia wala usijali, naelewa sana ni wakati gani unaopitia kwa ajili ya baba yako. Hawa ni rafiki ambao wameshibana sana, pia walikuwa kambi moja. Hivyo kinamna fulani wanafahamiana vizuri sana, na ndiyo maana imekuwa rahisi sana kwa wao kusameheana. Haya, Sofia alimwambia msaidie kupika ili amsamehe. Sasa baada ya yule jamaa kuja na kudai kwamba yeye ni boyfriend wa Rebeka na kusemekana kwamba yeye ni mtoto wa General Solomon ambaye ni adui mkubwa sana kwa huyu General Pius. Kutokana na hilo, General Pius alizuia Rebeka kutoka nje bila ruksa yake. Sasa Rebeka anashangaa kwa sababu alikuwa anatakiwa leo kwenda mahali, kwamba mzee amwamini kiasi hiki mpaka kufikia kumzuia kwenda nje kufanya mambo yake. Aliamua kuwa mpole tu na akaahirisha safari yake. Baada ya hapo akaamua kumpigia mama fulani hivi. Mama huyo amemlea Rebeka toka angali akiwa mdogo. Pia alikuwepo katika nyumba yake akifanya kazi kabla ya baba yake na mama yake kutengana. Baada ya muda kidogo, yule mama akawa amefika. Anashangaa kumkuta hapa Donald, pia ni kama vile anapokea maagizo. Hakujali sana, yeye akawa ameingia ndani kwa ajili ya kwenda kwa Rebeka. Jamaa anasikika akisema kwamba usijali baba, hawatofahamu uhalisia wangu. Sasa huyu Maza alifika moja kwa moja hadi chumbani kwa Rebeka. Kamkuta akiwa ni mtu mwenye mawazo sana. Amemlea toka akiwa ngali mdogo, hivyo anamfahamu vizuri. Alianza kumweleza kwamba binti yangu, kwa nini unakuwa hivi? Baba yako na mama yako walitengana wewe ukiwa na umri wa miaka 12. Sababu iliyowafanya watengane, mama yako alikuwa anajihusisha kwenye mapenzi na rafiki wa baba yako ambaye anajulikana kwa jina la General Solomon. General Pius alipofahamu kwamba rafiki yake anamchiti, alienda kuongea na uongozi na kwenda kutafuta ushahidi. Uchunguzi ulipofanyika na kugundulika kwamba kweli General Solomon alikuwa anatoka na mke wa rafiki yake, aliadhibiwa kijeshi na pia akavuliwa cheo chake, akawa ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo kuanzia hapo General Pius na General Solomon wakawa maadui. Sasa General Pius hakuhitaji tena kuishi na mke wake, wakapeana talaka kisheria, na wewe ukaulizwa ni wapi utakapoenda, kwa baba au kwa mama, jambo ambalo linamfanya General asiwe na amani na wewe kwa sababu uliamua kuongozana na mama yako. Lakini kitu na ambacho ufahamu, General anakupenda sana, anahitaji wewe siku moja uje kuwa strong na uweze kujisimamia. Cha msingi fanya vitu na mthibitishe kwamba kweli wewe ni strong. Sasa kwa hayo maelezo kidogo yaliweza kumfungua Rebeka. Alifahamu wazi kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa nini yule jamaa aje hapa nyumbani adai kwamba mimi ni girlfriend wake na angali mimi wala hata simfahamu? Hivyo alitumia kamera za getini kuweza kuitambua sura ya huyo mtu. Baada ya kumwangalia vizuri, wala hata mfahamu wala amkumbuki kama alishawahi kuonana naye. Alichokifanya ni alianza kumchimba mtandaoni wa jamaa na akafahamu mishe zake nyingi kibao na mawasiliano ya simu akapata. Kwa sababu jamani mzee wa madili, hivyo alimwahidi kumpa dili moja tamu sana. Wakawa wamekubaliana kuonana sehemu hivi. Sasa issue ilikuja kutoka hapa ndani. Sasa Rebeka akaamua kwenda kuonana na Lieutenant Donald ili angalau kumuomba amruhusu kutoka nje kisiri bila baba yake ambaye ni General kufahamu. Bidada akatumia sumu ya mwanamke kumshawishi Lieutenant Donald. Jamaa ile sura na maneno yale ya sumu akamwingia akamruhusu. Hata mkate hauna mwendo mbele ya chai wewe. Haya bana, Rebeka akawa ameruhusiwa kinamna hiyo. Akafika mpaka kwenye eneo ambalo wamekubaliana akutane na huyo jamaa. Sasa mshikaji wala amfahamu Rebeka, amefika anamuuliza wewe ni nani na unataka dili gani kutoka kwangu? Rebeka kwanza akavuta pumzi akamwambia mimi ni girlfriend wako ambao ulikuja kuniangalia ile siku kwenye nyumba ya General, na kwaje sasa usinifahamu? Sikia, nisiende mbali, nafahamu unafanya haya kwa sababu unahitaji kumtibia mama yako. Wewe mwanamke umewezaje kufahamu hayo yote kutoka kwangu? Rebeka akamwambia nafahamu wewe unaitwa Johnson na sio Chris, na wala wewe sio mtoto wa General Solomon. Sasa kwa nini unadanganya baba yangu kwamba wewe ni mtoto wa General Solomon na wewe ni boyfriend wangu? Sikia Johnson, dili langu mimi na wewe ni kuniambia ni nani ambaye amekuagiza uje kumdanganya baba yangu, nitakulipa kiasi kikubwa sana cha pesa. Jamaa alimwangalia sana Rebeka usoni, inamaanisha kwamba yuko tayari kumwambia ukweli kwamba ni nani ambaye amemwagiza kwenda kwenye nyumba ya General. Yaani ukweli gani ambao jamaa amemwambia Rebeka tutafahamu hapo mbele. Sasa baada ya hiyo siku, Rebeka pamoja na Lieutenant Donald walikuwa wanatoka sehemu. Walipofika nyumbani, mtu wa kwanza kushuka kwenye gari alikuwa ni Rebeka. Akamwacha Lieutenant Donald kwenye gari akiwa naye anajiandaa kutoka. Sasa Lieutenant Donald anavuta kwanza simu, kuna mtu anataka kumpigia. Kuna issue ya siri anataka kuongea naye. Anamwambia kwamba usijali baba, ile dawa nimeshampatia mfanyakazi. Baba yake akamwambia angalia usifanye makosa, je, unamwamini huyo mfanyakazi? Jamaa akasema anaitwa Sergeant Sofia, kwa hiyo yuko chini ya amri yangu, hivyo lazima afanye kila kitu ambacho nitakachomwambia afanye. Akamwambia usijali baba, punde utasahau habari za General Pius. Baada ya hapo jamaa akakata simu kisha akatoka ndani ya gari. Hii inamaanisha kwamba Lieutenant Donald yupo hapa kwa ajili ya mission ya kumwangamiza General. Sasa ile jamaa ametoka Kuongea na simu kwenye gari, Rebecca naye anarudi kwenye gari fasta bila mtu kumuona. Kuna kitu amekuja kukichukua, ilikuwa ni sound record. Ile ametoka, kumbe aliacha amekitega kwenye gari. Alipokicheki akakipata, akamaliza akasipa zake. Sasa kwa upande wa Lieutenant Donald hajajua kama watu wameshamsanukia. Anaendelea kuwa mwema sana kwa General Pius. Lengo la jamani kumua General taratibu kupitia ile madawa ambayo kampatia Sergeant Sofia ili awe anamwekea General. Sasa sauti ya Rebecca inasikika ikisema kwamba mambo yote anataka niamalize leo. Mzee anasema unaongea ujinga gani wewe? Jamani akamuuliza uko sawa Rebecca? Binti akamjibu unadhani nitakuwaje sawa na kati una lengo la kumuua baba yangu mbele yangu? Unadhani mission yako iliyokuleta hapo utafanikiwa? Wakati huo Sofia naye anaingia. Anasema kwamba samani sana General alinipatia dawa ili niwe naweka kwenye chakula chako kwa sababu eti wewe ni mgonjwa. Nilijiuliza kwanza kwa sababu sikuwahi kukuona ukitumia dawa. Hivyo nikavunja kwanza amri nikaenda kumuuliza Rebecca kama ana taarifa wewe unatumia dawa za aina hii. Baada ya kuzichunguza tukagundua kwamba hizi ni dawa ambazo zina sumu ndani yake. Na hii sumu ni kali sana ambayo inamuua mtu taratibu. Anamaliza kusimulia, lakini mzee anasema kwamba anahitaji ushahidi zaidi. Rebecca akamwambia, baba, hivi unakumbuka ile siku mtu amekuja hapa anadai kwamba mimi ni girlfriend wake? Sasa mimi sikuwa girlfriend wake na alikuwa ametumwa na huyu mtu. Ushahidi wote na mipango yote nimeikusanya ipo katika hii flash. Mzee amezoea kumuona Rebecca akiwa kwenye sura ya kunyenyekea na kwa upole, ila leo anashangaa kuona upande wa pili wa binti yake. Ni mwanamke shupavu na anayejiamini, sio mzembe kama jinsi ambavyo amekuwa akimchukulia siku zote. Sasa baada ya flash kuwekwa pale, ukweli wote ukawa hadharani. Inasikika sauti ya Donald jinsi alivyokuwa anaongea na baba yake. Mzee ambaye ni General Pius anashangaa, kijana ambaye amemwamini sana na kumweka mbele na akamweka nyuma binti yake ndiye ambaye anahitaji kutoa roho yake. Rebecca anasema kwamba baba, nilisahau kukwambia jina lake haitwi Donald. Huyu jina lake anaitwa Chris, mtoto wa General Solomon. Baada ya kusikia kwamba unahitaji Lieutenant Commander, akatumia nafasi hiyo ili kuweza kuingia kwenye hii nyumba kufanya maafa. General alikasirika sana kusikia kwamba muda wote kumbe anaishi na mtoto wa adui yake. Jamaa anasema kwamba wewe ni sababu ya baba yangu kushushwa cheo na kufanywa mtu wa kawaida. Chochote kitakachonitokea mimi baba yangu atalipa kisasi. Unadhani kwamba huu ni mwisho? Bado, hadi mpaka pale utakapoenda kumpigia magoti baba yangu ukimwomba msamaha. Sasa huu ni ujinga wa kwenda kumpigia magoti mtu ambaye ametembea na mke wako. Hivyo General Pius akaenda kumfungulia kesi General Solomon. Chris na baba yake ambaye ni General Solomon wakaenda kuishia jela. Between Lies na imaliza wakati ambao General ameenda kumwomba msamaha binti yake, akamwambia kwamba nisamehe sana binti yangu kwa wakati ambao nilosababisha kwako. Ninafahamu kwamba sote tupo katika sale moja ya gwanda, lakini sikutakiwa kukutenga wewe na kuwathamini watu baki. Leo umenithibitisha kwamba kweli wewe ni binti strong. Umeyaokoa maisha ya baba yako na wananchi wote wanaopatikana kwenye hili taifa dhidi ya huyo General mchafu Solomon. Ninakupenda sana binti yangu Rebecca. Alisimama Rebecca na kumkumbatia baba yake kwa nguvu sana. Ama kweli binti anastahili kumbato kama hili kwa kazi nzito na nzuri aliyoifanya. Kufikia hapo na mimi sina la ziada tena. Ulikuwa nami DJ Vortex. Gonga like, share, comment na usisahau kusubscribe. Uwe na wakati mwema na tukutane tena kwenye movie nyingine. Bye bye.